Utafiti wa mwaka 2022-2023 wa Tanzania HIV Impact Survey, wanaita THIS 2022-2023, umebaini kuwa mkoa wa Mbeya ni watatu kitaifa kwa kiwango cha juu cha maambukizi sawa na asilimia 9.6 ikilinganishwa na wastani wa kitaifa wa asilimia 4.5. Mikoa mingine iliyo na maambukizi ni zaidi ya asilimia hizo za kitaifa ni Njombe asilimia 12.7 na Iringa asilimia 11.1. Katika utafiti huo watu 60 wanapata maambukizi mapya kwa mwaka. Kwa taarifa hizo tulizonazo, kulingana na lengo la serikali na kitaifa kufikia malengo ya 95 tatu zile, serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo tumekuwa na mafanikio makubwa kama ifuatavyo. 95 ya kwanza ya watu 126,955 wamepima afya zao na kugundulika kuwa na maambukizi ya VVU. Kati ya watu 138,145 wanaokadiriwa kuwa na wanaishi na maambukizi ya VVU mkoani Mbeya, sawa na asilimia 91.9, ambazo nimesema hizi kwa kweli tuangalie, tufanye tafiti upya. Kama kuna haja ya kuengage wataalamu wafanye tena tafiti. Unajua kila siku tunatisha mkoa asilimia 91, na maana kazi zote za wadau wanazofanya hizi hazisaidii. Sasa ni muda umefika wa TACAIDS na mashirika mbalimbali kufanya utafiti upya wa namna ambavyo ugonjwa huu ulivyodhibitiwa na ambavyo sasa hivi hali ilivyo, kwa sababu asilimia kubwa wananchi sasa hivi wamejitambua, wengi wanakuwa na tahadhari. Sasa hebu tufanye basi utafiti upya. Lazima tujifanyie tathmini sisi wenyewe kwanza ndani kupitia halmashauri zetu, tutumie resources zetu kama tulivyofanya kwenye afya, kwenye utapiamlo, udumavu na ukondefu. Tumefanya hiyo kazi na tumeona, ukiangalia matokeo ya kitaifa na matokeo yetu sisi, walikuwa wakitaja mikoa tano katika athari za ukondefu, udumavu na nini, mambo ya lishe, tulikuwemo ndani. Lakini sasa hivi RMO si tupo wa 10 na kitu huko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema tufanye utafiti, tunakubaliana naye. Nafikiri tutawasaidiana na RMO na wataalamu wengine, lakini pia bado tuna nafasi ya kumuomba mtakwimu ambaye alifanya survey hii ya this 22 23 atupe viindicator zingine zaidi kuhusu mkoa wetu, zikiwepo hata tukiweza kupata indicator ambazo zina reflect kwenye halmashauri zetu ili kuona ukubwa wa tatizo. Nafikiri ni jukumu ni sisi tutakushauri, pengine tuandike barua kwenda kwa mtakwimu mkuu wa serikali ili atuchakatie zile data alizo nazo, atupe indicator ambazo sisi tunataka, ambazo tutajipima nazo kwa uhakika na kwa umakini.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.